Wakamatwe wote, wafungwe wote, ni maandiko yameruhusu, wala serikali isiogope kwa jambo lolote, ni Mungu karuhusu. Asante kwa machache haya.
Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Baba Askofu Paul Bendera kwa kutupa nafasi hii na kutualika kwa pamoja kuja kufanya maombi kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na mama yetu mpendwa. Baba, Mungu akubariki sana. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kushukuru maaskofu wote na watumishi wa Mungu ambao wamepata nafasi ya kufika katika maombi haya. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nipende pia kuchukua nafasi hii kuzungumza na Watanzania wote ya kwamba tunapaswa kumwamini na kumpenda kiongozi wetu ambaye tulipewa na Mungu mwenyewe. Jambo ambalo ningependa kuwashauri Watanzania ya kwamba tunapaswa kumsapoti na kusimama na huyu mama na kusapoti mawazo yake. Ninachokijua ni kwamba hakuna mama asiyekuwa na uchungu na watoto wake. Kila mama huwa ana uchungu na watoto wake. Hayuko mama ambaye yuko tayari kuwateketeza watoto wake isipokuwa mama labda aliyelogwa. Lakini mama ambaye hajalogwa hawezi kabisa kuteketeza watoto wake. Nipende kuwaeleza Watanzania, mama huyo ana upendo mkubwa sana na Watanzania. Asiwepo Mtanzania yeyote atakaye kwenda kinyume na mama huyu kumpinga kimawazo. Na sisi kama watumishi wa Mungu, baada ya maombi tumekubali kutokeza kumwonyesha mama ya kwamba tupo watumishi wa Mungu wa kweli ambao tunasimama pamoja na yeye katika taifa letu la Tanzania. Na niwaombe watumishi wa Mungu, tumepewa nafasi ya kuhubiri Injili katika nchi ya Tanzania. Nafasi hii tunapaswa kuhubiri amani na kuhakikisha tunasapoti kazi anazozifanya mama. Ukumbuke ya kwamba kila utakachokisema we kama mtumishi wa Mungu kinaweza kuleta madhara. Hivyo sisi tuhubiri Injili na kuhubiri amani ya taifa letu la Tanzania na kumuunga mkono mama kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake vizuri bila wasiwasi yoyote. Nataka kumalizia kwa kusema maneno haya mawili. Huwezi kupata nafasi kwa njia ya kufanya figisu figisu. Kutafuta nafasi kwa kutumia njia za figisu figisu haziwezi kukusababisha uwe kiongozi bora. Kiongozi mzuri ni yule anakubali kuelekezwa na kufata maongozi ya kiongozi aliye juu. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaamini Mungu amesema tuiamini, tuipende, tuikubali mamlaka iliyoko juu yetu. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, hebu tuikubali mamlaka ya mama huyu na tumpe nguvu. Jambo lingine la pili, kama ambavyo viongozi waliopita wamekwisha kuongea, ya kwamba tuikubali na kuiamini mahakama yetu. Mahakama imekwisha kusema, mahakama imekwisha kuzungumza, mahakama imekwisha kutoa maelekezi. Watanzania tuyakubali maelekezi ya mahakama yetu na kuionyesha kwamba tunaiamini na wala hawatatupeleka pabaya. Tunaamini tunaye mama anayetupeleka kwenye Kanaani yetu nyingine, na tumwamini na kumpenda kwa sababu aliyoyabeba ndani ya moyo wake hayataleta matatizo kwa Watanzania. Kwa hiyo tunataka kusema ya kwamba tunaunga mkono mapambano yote ya mama anaopambania Tanzania hii, ili vijana wapate ajira, ili Watanzania tuweze kuwa na uchumi bora. Mama, tunakuunga mkono Sisi watumishi wa Mungu tuko pamoja na wewe. Mungu akubariki sana mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakupenda katika jina la Yesu. Amen.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufunuo Tanzania, Daktari Paul Bendera, maaskofu wote kutoka madhehebu mbalimbali mliokusanyika mahali hapa jioni ya leo, ninatambua na kuthamini sana uwepo wenu, lakini ninaheshimu juhudi mnazozifanya kuhakikisha taifa la Tanzania liko salama. Lakini vile vile ninapenda kuwashukuru Watanzania ambao tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuunga juhudi zinazofanywa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha Tanzania yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, unawaona hawa ni maaskofu zaidi ya 100. Wamekubali kutenga muda wao, kuacha shughuli zao zote, kuhakikisha wanasimama na wewe bega kwa bega. Nikiwa kama mwanamke mwenzako, nikutie moyo na nikwambie aluta continua. Hatuwezi kurudi nyuma, hatupoi na hakuna kitu kitakachoturudisha nyuma. Neno langu moja kwenu wa Tanzania, sisi kule kwetu Msoga tuna kauli moja nyepesi tu kwamba whoever opposes the authority established by God opposes God himself. Madam President Samia Suluhu Hassan, our mother, we have a reason to congratulate you on every step to ensure that Tanzania are safe. Sasa wanapata shida, wanahangaika kwa kuwa waliamini kwamba huyu mwanamke aliyeko mamlakani hawezi kitu. Lakini acha nikwambie, as a fellow woman, you are a conqueror. You are the lioness. So nothing will pull you down. Please focus. Kazi hii ni nyepesi sana, watumishi wa Mungu, kwa maneno kuyatamka kwa wale ambao wako nje ya ulingo. Lakini kwa yeye aliyeko ndani ya ulingo, ninafahamu nini anachokipitia, ninafahamu nini anachokutana nacho kuhakikisha sisi wa Tanzania tuko salama, na ndio sasa tunaupata hata ujasiri wa kusimama mahali hapa kumwombea mbele za Mwenyezi Mungu. So, Madam President, you turned to be a topic because you are the top of the toppest. Do not allow these small, small things. Do not allow the opinions to pull you down. Hiyo haikubaliki. Wewe nenda mbele, focus, tuko pamoja na wewe na tunakuhakikishia ulipo tupo. Hiyo ndio slogan yetu sisi watumishi wa Mungu tulioamua kusimama na wewe, na hayupo wa kuturudisha nyuma na hayupo wa kutuzuia. Viva Tanzania, viva Samia Suluhu Hassan, viva wa Tanzania wote. We salute you, Madam President. Asante sana.
Thank you very much.
Kuna neno linasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, anasema hivi: watu wangu walioitwa kwa jina langu wakishuka na kujinyenyekeza na kusikia na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni wapi? Juu, nami nitashuka na kuiponya nchi yao. Nini tunatakiwa kufanya sasa hivi kama Watanzania? Ni kuacha kila kinyume na mapenzi ya Mungu. Tushuke kwa ajili ya Tanzania yetu, tushuke kwa ajili ya mama yetu, tuungane kwa pamoja. Hakuna muda wa kusema wewe ni mzuri, wewe ni mbaya. Hapana, acha tusimame kwa pamoja ili tumuone Mungu akifanya. Tunaiamini serikali yetu, tunamwamini mama yetu. Songa mbele mama, sisi kama wanawake tunajivunia kuwa na wewe katika jina la Yesu. Maaskofu wote tusimame tumwambie Mungu juu ya nchi yetu.
Yetu ya Tanzania. Tutamke neno kwa ajili ya taifa letu. Tutamke neno. Haya ndio majira sahihi. Rise up your voice and pray to God in the mighty name of Jesus. Father, we bow down before you, King of Kings. There is no one like you, Jesus. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Haya ni majira Bwana umetupa wa Tanzania kushuka watumishi wako maaskofu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya bandari yetu ya Tanzania, kwa ajili ya rais wetu Mama Samia, kwa ajili ya viongozi wote, kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya kabineti yote iliyokaa juu ya ile mikataba, kwa ajili ya Bwana ya sheria, kwa ajili ya viongozi wote. Tunakuamini Bwana, wewe ni Mungu wa sheria, wewe ni Mungu uwekee mambo sawa pale ambako hakuna usawa. Wewe ni Mungu uliyetupa neema. Tunakuita leo, tunaita amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania ikaongezeke kwa jina la Yesu. Hakuna atakayetoa amani ya Tanzania, sio shirika wala sio dini, si kabila wala sio dhehebu. Wewe ni Mungu wa amani na umetupa amani nchi yetu. Tunatamka amani kama maaskofu tumekaa pamoja, tunakusii Bwana ukalete amani nchi yetu, ukatupe amani. Mtie nguvu rais wetu wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan, mama yetu uliyemweka kwa majira haya, uliyempa kusimama kwa majira haya na ukamwamini Bwana. Nami ninasimama nikikuamini Bwana ya kwamba liko jambo la tofauti, iko nguvu unaenda kufanya juu ya majira haya. Tunaamini Bwana, hukuruhusu mkataba huo kwa bahati mbaya, liko kusudi Bwana, nasi tunaliamini kusudi lako. Tunashuka na kunyenyekea, tunasema wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na Tanzania. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na mahakama yetu. Asante Bwana kwa kuwa uko pamoja na mipaka yetu. Hakuna litakaloharibika. Tunasimama kama maaskofu, tunasimama kama watumishi wa Mungu, tukiachilia nguvu za Mungu ili Bwana ushuke na kuiponya nchi yetu ya Tanzania, ili Bwana ushuke na kutuongoza Bwana, ili Bwana ushuke na kuweka sawa pale ambako hapako sawa, ili Bwana ushuke na kutupa raha kama unavyosema kwenye neno lako. Wewe ni Mungu tupae raha, wewe ni Mungu tupae tumaini jipya, hakuna linaloshindikana katika jina la Yesu. Tanzania.